Huenda Mungu akikubali itakuwa la mwisho jioni ya leo, na niko na mambo karibu 30. How Secret of Wealth. Serve God with your finances. Wa kwanza kupewa nafasi ndani ya mioyo yetu ni Kristo, awe nambari moja katika mali tuliyo nayo. Kama una chochote, awe nambari moja. Kando na kuweka karo ya shule, weka ya Yesu itangulie, karo ya shule iweze kufuata. Yesu aweze kuwa nambari moja kwa kila jambo. Kitabu cha Leviticus 27:30 inasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya nani watoto wa Mungu? Ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hivyo Yesu apewe nambari moja katika maisha yetu. Nambari moja. Iwe ni zaka ya nchi, iwe ni matunda, iwe ni ya nini, amesema ni ya Bwana, tena ni takatifu. Iwe au Yesu apewe nafasi yake wa kwanza. Na unajua kuna kitu ambacho hamjajua. Kumbukumbu ya Torati 14:22. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. 23 inasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake. Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo, ili sikia hiyo sasa, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kumbe mtu wa kutoa sadaka na zaka ni mtu ambaye amejifunza kumcha nani? Mungu. Na kwa hivyo kama hutoi sadaka na zaka au mchi Mungu, wewe unafanya mambo yako hapo. Nimesema ili upate kujifunza. Kwa hivyo ni mafundisho inastahili tuweze kuelewa jinsi ya kutoa zaka na sadaka, tuweze kumcha Mungu namna gani. Awe nambari moja katika maisha yetu, kila kitu ambayo tuko nayo. Kitabu cha Mithali 3 mstari wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mungu aheshimiwe kwa mali yetu. Mali ambayo tuko nayo, Mungu apewe nafasi ya kwanza. Itakuwa ni vizuri sana. Unajua unapoenda kwa waheshimiwa, hata ukienda kotini, ukiingia tu hivi unapata tu umefanya tu umeinama, mheshimiwa aishi milele, mheshimiwa we, alafu na unakaa. Na ni mheshimiwa tu wa kawaida. Ukipata bendera ya Kenya ilikuwa zamani ya white, wakaongeza ya green, wakaongeza hiyo niniko katikati sword, wakaweka sijui hivi, wakaweka simba, ikaitwa bendera. Wakati wanapiga firimbi, brrrr, unapita tu unasema mimi sio kazi yangu, hiyo kitambaa sio rahisi. Wakukukamata utakunywa supu kidogo ambayo haijakarangwa vizuri. Na ukuheshimu bendera ikiwekwa bendera. Biblia imesema tumheshimu Mungu kwa mali yetu. Mungu apewe nafasi kwanza katika maisha. Hili jambo siwezi sahau kusema kwa sababu ya muda. Nataka niseme hii namba 4, na ikiwa ni vizuri nifikize 5 ili nisikuje kuchelewa. You are a caretaker of God's finances. Kumbe wewe hauna kitu, you are a caretaker. Mali yote uko nayo, wewe ni mtu ambaye umeshikilia hapo. Mwenyewe akifika, unafaa usome umwambie karibu mheshimiwa. Karibu chukua nini yako. Ukipata driver anaendesha gari ya mwenyewe, kama ni mheshimiwa, kazi yake ni kuendesha gari. Mheshimiwa ameingia kwa ofisi, gari iko hapa nje, amechukua kitambaa, anapangusa gari, alafu anakaa ndani, anaongeza. Akisema leteni karibu. Anashuka chini, anafungua mlango, salute, anaingia, anampeleka safari. Yeye ni nani kwa hiyo gari? Mwenye gari ama caretaker? Is a driver. Mwenyewe akisema gari nampea. So mali yako yote ambayo uko nayo, you are a caretaker. Wewe sio mwenyewe. Mwenyewe akitisha, mwambie tafadhali umechelewa, niweke wapi hiyo pesa yako umesema. Leta mbio, ukikufa ukikuja. Hata usiwache. Na ukipata kama unakufa kwa njia, andika karatasi useme kama nitakufia kwa njia, umpeleke kwa kanisa, umpe wachungaji. Hii pesa sio zangu. Andika hivyo kwa mfuko. Ukipata accident kwa gate, pesa itolewe kwa mfuko, ikiletwa hapa, wewe kupeleka kwa moja. Kwa maana sio ya nani? Si kama unanisikia, sio ya nani hiyo? Sio pesa yako.
Unajua nilienda Western Matanga, wakasema Mungu amemchukua, Mungu amemchukua. Na nilikuwa nihubiri, nikashangaa kila mtu, huyu Mungu anampenda sana sana kuliko sisi. Nikauliza tu swali, wangapi wanasema mtu amekufa Mungu anampenda? Inua mikono, wakainua mikono yote. Ni wangapi leo wanahitaji Mungu awapende? Wakarudisha mikono chini. Nikasema washindwe, kwa maana wajui Mungu anapendanga watu hata kama hawajakufa. Tulipendwa kitambo Yesu akafa msalabani. Nikawasomea John 3:16. Kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili kila yeyote amwaminie. Kwa hivyo hatukufa ndio tupendwe, tulipendwa kabla hata tuumbwe katika ulimwengu. Kwa Adam na Hawa nikiateka. Hii mwanaume mzungu akamwajiri kazi Nairobi. Akaweka hii mti alikuwa amepanda, nyumba yake ndio hiyo. Alafu hiyo mti ulikuwa na tabia mbaya, unaangusha chini matawi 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 matawi. Akamwambia kazi nimekuajiri ufanye ni kuchukua matawi tu, hiyo kufika mwezi kisha chukua elimu yako taratibu. Hiyo mtu akakuwa anatoa. Siku moja akapata matawi yamemchosha. Akachukua msumeno akakata hiyo mti ili apate amani. Baada ya kukata mti, mzungu akakuja baada ya siku 3 akamwambia, habari yako poa, kuna kazi unafanya kwa hii boma? Tulipokuwa na wewe nikakwambia kazi ya kufanya ilikuwa gani? Si ni ya kutoa matawi. Siku hizi natoanga hiyo matawi, si nilikata mti. Basi bebeni bagi yako, tafadhali toka kwa mti. Umepewa kazi ya kuokota matawi, unakata mti. Nani alikuambia ukate mti wewe na mwenye mti yako ambaye ni Yesu? Kwa hivyo sisi ni wachuaji, tunajua kukata mti ambaye sio yetu. Jambo la mwisho kabisa namalizia jioni ya leo, work hard. Kazi unafanya kufia hapo, fanya kazi kwa nguvu zote, wacha kufanya kazi vibaya. Huyu mtoto ana mikono lakini ona vile anafanya. Huyu amepanda ameenda, aka ndio akana mikono, akana miguu, angalia ndio kazi.
You say you're almost done. Okay, there you go.
Huyu ameenda. Lakini yule amesema sina mikono, sina miguu, lakini nitafika juu. Ndio ule anashifuta tu, angalia, ana mikono kama nyoka. Ana mikono, ana miguu, anaenda. Huyu amemruka juu, yeye ameenda kuna vyote, ndio huyu anaenda. Lakini yeye amesema ninaenda. Kuna mwalimu hapa anamuongeleza, sio ni mama yake.
Oh, I forget, you told me it's my baby.
Sikia vile anamwambia, I see you, panda kidogo, ula kamele ya 5 ya 6.
You're a big boy. That's not it. So there,
Anamuencourage, wewe ni wa pekee, wewe sio kiwete, enda juu utafika. Anaenda tu, anaenda, anajikaza, anaenda kabisa.
Big boy.
Ona vile kanaenda kakiwa kama nyoka.
You can do it all by himself, you know.
Ule mwingine ameenda nyingi karibu 20.
Just wait on
Hiyo sio shida, huyu ataenda moja na itakuwa ya kutosha.
I see you.
Sijui anamwambia, I see you.
I see you.
Nimekuona karibu unafika. Anamuencourage, enda kidogo, ndio huyu anaenda bado.
Bye, hold on.
Ona yule anaenda kama kanyoka.
Be careful.
Ha? Anaenda, ule mwingine ameenda nyingi.
Hey, huh?
Haya, ndio huyo karibu imesalia moja, imesalia moja. Na atafika juu. Kwa hivyo yeye ni kiwete, hana mkono, hana miguu, lakini anahitaji pia afanye kama wengine walio na mkono na miguu.
Wait over there.
Ha? Ona vile anaenda.
You get inside and I'll lead you the way, okay?
Ya mwisho ndio hiyo. Alafu wewe uko na mikono, uko na miguu, kanisa ulete sadaka, wewe hakuna kazi unafanya, umekaa tu, hakuna kitu chochote, mpaka mtu anashinda na huyu naye mikono yake inamsaidia nini? Ako na miguu, anafanya kazi gani ya mkono? Ndio huyo, angalia vile anajivuta ya mwisho. Ndio huyo, ndio huyo sasa. Aliko hiyo, angalia vile anajipeleka kama nyoka. Akateremka mara moja hivi. Akawa naye ameenda ya kwanza. Ha? Angalia mtu kama huyu. Si hata afadhali mama yake angesaa kukata. Huyu naye anafanya kazi gani? Ha? Sasa huyu anakaaje huyu? Anaanguka chini, anavunjika kichwa. Ha? Huyo mwingine anakula chips, angalia anakula chips. Hawezi kata kiti, analala chini akikula chips. Sikia kitabu cha Mithali 14:23. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo tu, ya mdomo tu unaleta hasara. Leo stewardship, jifunze kufanya kazi ya mikono, ndio tukileta sadaka hapa tuko nayo. Kitabu cha Mithali 28:19 inasema alimaye shamba lake atakuwa na nini? Na chakula tele. Kwa hivyo pesa ziko wapi? Kwa shamba. Tunakuwa na chakula tele kama tunalima shamba. Watu wamelima shamba, hata Ruto mpaka sasa ni hasara ya kulima shamba, na yeye ni president wetu. Ameweka hapa Sugoi shamba nyingi, ameweka kuku, ameweka nini. Ruto anafanya kazi kubwa. Washiriki wetu wa Kehancha, amuka, fanya kazi ya mikono tuweze kupata.
Mafuta, ukishika sufuria ambaye ni nini, unakuja unasema na ni sufuria umeshika ya kupika chakula. Vijana wetu wakakuja, vile walikuja, kuna nguo zilikuwa zinavaliwa ile mrefu mpaka chini, akienda hivi ni kama ukitaka kumopu nyumba, wewe weka maji kwa ile yako hapa chini, atoe viatu, anatoa tu hivi straight, akifika mwisho amefagia, akirudi ya pili, akienda ya tatu, nyumba mzima imeng'ara kwa sababu nguo amepata sielewi na lazy people wakae tu Afro Cinema. Afro Cinema akina nipendezana iko sawa. Unajua my sister alikuja Eldoret na mke wangu alikuwa na mopu nyumba, akakuwa shida. Mke wangu akimopu nyumba, amesongeza kiti, amekaa ili akimaliza tena. Mke wangu akaniambia, sister yako mimi sitaki tukosane na yeye, amekuwa mume wa pili katika nyumba, hauzi sufuria, apiki ugali, afanye chochote. Nikakuja siku moja nikamwambia, sister, habari yako, lakini ulisema utakaa kwetu siku ngapi? Ndugu, aki usijali, usiulize hivyo, si hapa niko home. Nikamwambia hapana, hapa sio home. Hapa ni kwangu. Home ni huko, ni safi. Simama tuombe. Baba wa mbinguni, sister amekaa nasi kesho asubuhi saa 11 anaenda kwao, sio kwetu, kwao. Unajua hiyo maombi peke yake alinisaidia kuamka asubuhi, akaniambia nipe fare. Shu, akaenda kwao. Usiku anakaa kwa nyumba afanye chochote, amekaa tu, hakuna kitu anafanya. Ndio Biblia inasema 21:5, mawazo ya wenye bidii huelekea wapi? Utajiri tu, bali mtu mwenye pupa huelekea uhitaji. Proverbs 10 verse 4 inasema lazy people are soon poor, but hard workers they get what? Rich. Ai, sikia vile maandiko inasema hard workers. Makosa mko naye Kehancha, wezi ni wengi wa usiku. Otherwise, ukifanya biashara, watu wakifunga saa 1 kamili, wewe funga saa 1:45, utapata biashara mzuri. Wakifunga saa 2 kamili, funga saa 2:30, utapata biashara yako. Makosa tu Cholindet hapa Kehancha ni wengi na wezi na robbers hapa ni wengi sana. Tunawaombea hao wezi, Mungu awasaidie waokoke katika jina la Yesu, ili wamjue Yesu. Lazy people. Chini yake maanisha anasema lazy hands make poverty, but diligent hands bring wealth. Mikono ambayo ni chap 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 inaleta mali katika nyumba. Unafikiria vizuri. Tukaishi mahali pamoja, mkuu mmoja aliniamsha akili. Tunaishi hapa, ilikuwa rental houses. Kule kwa kona msee ameweka kama hapa, lakini ni kama magari yakiingia inawekwa hapo. Bahati nzuri hakuna mtu alikuwa anakuja na gari. Ndio mama akamwendea landlady akamwambia, madam, naomba niongee na wewe. Akamwambia nini? Sio nipe mahali pa kuweka mboga. Akamuuliza, wewe unafikiria vizuri? Hapa kwangu kuna mahali pa kulima? Akasema, naomba tu ukinipea, siwezi haribu hapa, mimi nitaweka mboga. Akachukua mbao akaweka chini, akachukua gunia tatu zile kubwa kubwa akaweka hapo, akajaza mchanga, akapanda stool, akatoboa toboa, akapanda mboga. Mama akienda kwa bafu kuoga, unapata kitu ya kwanza ni kuambia mboga usikauke, tafadhali nawaomba mkae. Hivi hivi kila saa. Tulianza kununua mboga kutoka kwake. Wale tuko hapo kwa nyumba tunaongezea hapo sinema wakija sote. Hiyo ndio tulikuwa tunajua. Na tunanunua mboga kwa ile ambayo kuna bidii hapo. Uko na kashamba kadogo, mboga hakuna, unanunua mboga tamu. Are you normal? To be very sincere. Amka, fanya pandeni mboga, fanya hii na hiyo nyingine. Wacha kukaa tu unasema Mungu atatusaidia tu. Hata ndege wanakulanga ya wengine kwa shamba. Sio ndege unaolinganisha na wewe. Wewe Mungu amekupea akili ya kutafuta mali. Sikia kitabu cha Proverbs ya mwisho 13 verse 4. Biblia inasema the soul of the lazy man desires and has nothing, but the soul of the diligent shall be made rich. Mtu ambaye ni maskini akina mimi nitaniweko gari. Msifikiri nyinyi tu mko na gari kama hii ya Lexus. Hiyo ni wivu na laziness.
Mtu anapita angalia tu namna hii. Hata sisi tutanunua gari tu, tutakuja kununua. Utanunua lini? Unaongojea nini? Kengele. Tugonge ndio ununue gari. Wewe nunua. Una kazi yako ni kudesire tu. Hata hii pikipiki, hata mimi nitanunua yangu inaitwa Boxer. Unaongojea nini? Nunua. Kazi yako ni kudesire tu, nitanunua. Hapana, you are very lazy. Mawazo hauna, hauendi mbele, hauendi wapi. Ati utanunua. Nini unaongojea? Yesu akirudi utapeleka pikipiki mbinguni, nunua saa hii utumie. Hata nilikuwa naambia watu, ukitaka hata wewe kitu kizuri, saa hii. Hiyo mama hana mikono na ni Mkenya. Huyo.
Sio igizo hili, ila uwezo usiomithili.
Sikia? Hana mikono.
Uwezo wake Miriam Njeru wa kumlea mwanawe utakuacha umeduaa. Kosa tamko.
Sikia? Anatoa mtoto chini, ana mikono, amenyonyesha ndio huyo. Atafuti mtu ashike mtoto. Ataosha nguo, atakata mboga, atafanya nini?
Hana miguu, ana mtoto mwenye mlo mmoja.
Sikia?
Swali je, anamlea vipi mtoto Baraka?
Wewe.
Amini usiamini, anatekeleza majukumu yake kama mama yeyote yule aliye na mikono na miguu.
Sikia, sikia vile anasema. Hii ni K24.
Sio tu katika namna anavyobadilisha mwanawe, pia katika namna anavyokunja nguo za mwanawe.
Angalia anamkumbuka vizuri.
Na vizuri sana.
Hata hakuna mtu hapa.
Si unaona hata sina house girl kwa nyumba na mimi manage.
Yes.
Imagine wewe una manage. Alafu mtoto wangu mimi husema ni God given kwa sababu huwa anajua tukiwa na yeye. Nyonye atulie. Nani?
Unaona vile anafanya?
Japo ni baraka maishani mwake, ujauzito wa mwanawe ulimfanya kuwatema baadhi ya marafiki zake.
Wacha aoshe nguo. Aoshe nguo na hana mikono.
Ikakuwa ni challenge.
Lakini naomba aoshe nguo.
Watu wakaniambia ni abort. Wakaniambia nitoe ball.
Atoe ball.
Mimi nikamwambia mimi that's the last thing I can ever do on earth. Mimi siwezi toa ball. Mimi nataka mtoto wangu afadhali kule shida na yeye.
Sikia pole.
Umakini wetu unaelekezwa upesi katika namna anavyotumia miguu yake kuandaa chakula.
Ona vile anakata ndio hiyo. Angalia kazi anafanya. Ndio hiyo. Wacha aoshe nguo.
Bila shaka anavyokatakata vitunguu, nyanya na bila kusahau anavyowasha hata jiko lake.
Siki hii. Hata kuwakisha hii jiko hii mbovu ya zamani hii, sio hata gasi hii. Hii ya zamani. Ha? Ona vile anafanya. Baada
Yote ni ya kupigiwa salale.
ya hiyo afanye kitu kingine. Ona vile anakaranga alafu aoshe nguo yake.
Vitendo vyake vinazidi kutuduaza na kutuonyesha namna ilivyokuwa mwanawe.
Huyu ni mama ambaye hana mikono, anaosha nguo, angalia.
Na mamake ni very good.
Hasemi, oh saidia, sina mkono, sina mguu.
Very, very hardworking.
Na huyo mama anatoa sadaka kwa nyumba ya baba. Nitaanzia hapo kesho na mtaona kijana naye hana mikono, anaenda kwa shamba analima, ako na shamba ametoa nyanya. Hii ndio itafuata kesho. Hii nitaanzia hapo mahali nimeachia, lakini kesho jioni hiyo hiyo ni mtu hana mkono ako kwa shamba ambaye tunaanza naye kesho.